Supportive. Oh my God. Yaani hela akipata, kwa mfano kama unahitaji kitu fulani ukiwa mgonjwa, baby shika dola 50 hapo.
Anatuma, anatuma.
Anatuma.
Sio kama wanawake wengine, ni
Confirm, confirm.
Nimekuwa kabisa kabisa, tumekuwa very supportive.
wachache sana, ni wachache sana.
Unajua kule si kama huku Kenya, kule kuko sawa kabisa. Kwa hivyo tumekuwa na miradi, nimekuwa at least kila chote napata natuma huku nyumbani, tujijenge ndio tukuje tuishi pamoja. Juu sasa sahii hakuna kurudi Amerika tena.
Nafurahi.
Shida zako ni zangu, usiwahi nyamazia shida zako, zilete, ni zetu sasa tukiwa pamoja. And this chapter yenye tunaenda kuanza pamoja, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo shida zako ni zangu, zangu ni zako, tuko kitu kimoja. Na kupromise kuwa there kila wakati through thick and thin.
Asante.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PLN guys. Thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. Jamani, tulikuwa tumesema kwamba mwaka hatuvuki kama hatujafika 200,000 subscribers, lakini shetani ni nani? Ametujaribu hapa na pale, hatujapiga kazi kwa miezi mitatu sasa hivi, lakini tumerudi na kishindo kikubwa. Inakuwaje?
Mambo fresh, mambo fresh.
Jamaa alienda Marekani pale. Kwa salama lakini.
Kabisa, niko fiti. Natumai kila mtu, kila mtazamaji na mafans wetu, kila mtu ako fresh. Tumerudi.
Kiongozi alikuwa ameniambia kwamba Disemba ako na harusi. Harusi sijui ilienda ikabadilika, ikabadilishwa ama jamaa akanyakuliwa mrembo. Anyway, pale nyuma kama kawaida director wa Power anaitwa Shingapwe ama Ray People, anahakikisha kwamba kazi ambayo inatokea pale kwenye screen zenu ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, tumekuja hapa, hapa ni Adani Air, oh, samahani kidogo. Hapa ni Jomo Kenyatta International Airport. Tunangoja mrembo fulani ambaye anatoka maeneo ya Marekani pale, alikuwa amenipigia simu akaniambia, pia jamani, naona unafanya kazi fresh kabisa, nami nataka unifanyie moja mbili moja mbili ndo tujue mambo inakuwaje. Baba Jimmy, acha kunipea influence. Baba Jimmy, acha kunipea influence. Sawa sawa. Anyway, sisemi kitu. Baba Jimmy, umeniletea influence hapa. Anyway, ladies and gentlemen, tukimwona pale atakapowasili sisi tutasonga moja kwa moja, alafu tuone mambo inakuwaje. Director ukimuona unajua ulikuwa umeona picha. Mwanzo director fisi, time naona inakaribia.
Hiyo ndio masaa ya kuland hiyo. Napaswa kuwa shafika.
Anafaa kufika fika jamani, ndo tujue inakuwaje. Anaitwa Malikia. Alisema anaitwa Malikia, sio? Yaani Queen. Sijui jina lake halisi ila yajiita Malikia.
Queen B, Queen B.
Jamani director, leo nataka ufanye kazi fresh kabisa. Right. So moja kwa moja natumai ni yule mwenye anakuja na begi ya kala ambao ni pinki. Pinki inaitwaje kwa Kiswahili jamani?
Da, kaka sasa hapo utanichanganya. Utanichanganya kaka hapo.
Jamani.
Mambo na marangi hapo, si unajua Wakamba na marangi. Inakuwa crazy kidogo.
Sasa ndio hiyo.
Ndio.
Hebu nilenge kidogo nione kama ataweza nitambua ama inakuwaje.
Tuone ka
Nilenge kidogo nione kama anaweza nitambua ama inakuwaje. Hey.
Kama niende.
Ushafika?
Salama kabisa.
Marekani kukoje?
Amerika kuko salama kabisa, mko aje?
Salamu muhimu kabisa.
Habari yako?
Mkono wa dola.
Habari yako?
Mkono wa dola kabisa.
poa poa.
Mnaendelea aje?
Tuko fresh.
Tuko salama.
Okay.
Na wewe?
Tuko salama pia. Tuko vizuri. Naona Kenya mnaendelea vizuri.
Unaendelea salama.
Amerika tuko salama pia.
Uko best of the best.
Best kabisa kabisa kabisa.
Nataka kwenda Marekani. Siri ni gani?
Bidii kidogo na Mungu mbele.
Bidii, Mungu mbele.
Weka bidii, maombi kwanza, maombi ni kitu ya muhimu sana. Bidii kidogo, baraka kwa wazazi ni muhimu pia. Alafu tu pesa kidogo. Ile bidii ya kutaka kuwa tajiri ndio itakupeleka Amerika, itakufikisha Amerika.
Nishajua tuko na tajiri. Saidia tajiri hapa. Utapewa dola mwisho wa siku.
Hapo hapa lazima niomoke hapa. Hapa ni kuomoka.
Njoo tuende pale kwenye kivuli kidogo.
Kuomoka lazima.
Utuelezee kidogo ama pale Marekani sasa hivi ni msimu upi ule wa baridi gani?
Sasa hii tuko pia joto joto kidogo kama venye Kenya iko.
Director ananiambia tusimame kidogo. Tusimame kidogo mjuane kwanza na mafans.
Mwambie mafans ulinijuaje, unataka nikufanyie shughuli gani leo?
Oh, niliambiwa na rafiki yangu kuhusu wewe, nimekutafuta, nimekuwa nikikufollow na napenda kazi yenye unafanya.
Nashukuru.
Na ndio maana nilikuwa nataka nikutafute pia unijaribu kunipatanisha na mtu wangu. Alafu utusaidie kutoka hapo.
Jamani. Afisa alikuwa anafikiria ataangukia hapa.
Anaweza angukia akiendelea kukaa hapa, watu warembo wako, wa madola, madola, madola wengi wako, lakini si kwangu hapana.
Oh, si kwako jamani. Madola.
Mimi niko na mtu ndio amefanya leo nirudi.
Mm. Mm.
Nimetamani sana, tumekawia, tuko na miaka kadhaa tujaonana, so leo niko na mtu wangu, kwa hivyo pole kwako kaka, but niko na mtu na ndio nangojea leo akuje pia tupatane naye hapa at least tuwe
Sina la
Samahani kaka kwa hilo.
pamoja.
kusema kaka, sina la kusema.
Kiongozi, nipe drip, nipe drip. Acha tuangalie mrembo hapa.
Mm.
Kiongozi atupe drip. Tuambie Marekani inawasha watu rangi ya dhao ama rangi ya gold.
Mm.
Marekani rangi ni ya gold. Ukifika pale hata wachia, acha kando. Pale ni magold tu utapata. Kuko kuzuri sana.
Kuzuri.
Kuzuri kabisa.
Yeah, Marekani nakutamani, lakini kama uko na connection ya kunipeleka pale Marekani, jamani mpenzi mtazamaji, usije ukachelewa, au sio?
Kabisa.
So mpenzi wako anaitwaje?
Ni mpenzi, nimezoea kumuita babe. Naitwa Martin. Martin tumekaa na yeye, tulipatana na yeye online.
Ah, online.
Yeah, tumepatana naye online but tumemeet.
Ngoja a minute. So guys, wait a minute. Online dating is so real.
It's real.
It's working. If kama mwanadamu jamani, mrembo anaweza angukia jamaa kwenye mtandao.
Mm. Mm.
Unasemaje? Mambo mazuri hapo.
Yeah, tulipatana naye online, tumepatana na yeye once, then nikarudi America kufanya shughuli shughuli kidogo, lakini hopefully leo tutapatana, turudiane, mambo iendelee kuchemka vizuri, then tuendelee kuishi pamoja.
Uliniambia unaitwa Queen ama Malikia. Jina lako halisi ni lipi jamani?
Mimi naitwa Catherine.
Catherine.
Ndio.
Catherine.
Kati.
Hatusemi kitu. Kathy.
Mm.
Kate, ukipenda unaweza niita Kate.
Jamani, ama Kate. Kate.
Mm. AKA the Queen.
Ndio.
Sisemi kitu.
Ndio.
Hela iko wapi? Dola moja hapa.
Madola ziko, hata nimekuletea zawadi.
Siwezi piga mguu. Ah, zawadi ipo pale.
Madola ziko, zawadi ziko. Unaona hili begi venye ni kubwa, utakosa kazawadi kako hapo.
Mm.
So guys, zawadi yangu sitaki muione.
Ah, hiyo ni private now.
Inaweza kuwa ni asiri.
Wanaweza itamani, ni private kabisa.
Mwanzo ni private.
Utaipenda.
Jeff Koinange anasema oh my goodness.
Utaipenda, nakwambia utaipenda.
Sauti ndio hakuna.
Lazima utaipenda.
Nilikuwa
Vitu kutoka Amerika lazima utapenda.
ni best of the best.
Ni best, ni best, ni quality, ni original, utapenda. Hata mimi mtu wangu nimemletea kakitu pia, kwa hivyo pia I hope atafurahia.
Niliona wakati fulani pale Jeff Koinange alikuwa amecheza kidogo pale, nikasikia akisema it will be an awesome thing.
Yeah.
Alright, anyway, sisemi kitu. So naona uko na pete ama hii ni ile ya kujibaia?
Ndio, niko na pete.
Jamani, hii ni silver na gold.
Niliko na pete, nilivalishwa before nirudi kazini.
Mtu wako mmoja huyu.
Na huyo mtu wangu mmoja sijui alinunua ngapi, lakini inakaa expensive.
Hii ni shilingi ngapi sasa? It is very expensive of course.
It is very shiny, alafu inanifaa pia.
Director njoo hapa nipe hii shot ya hebu nishike mkono jamani. Ajibi usije ukanimaliza.
Ni ile inaitwa promise ring.
Niko tunaangalia mambo hapa. Unaona hiyo pete? Hiyo shilingi ngapi?
Ile tunaitanga promise ring.
Mm.
Iko na dola kadhaa.
Ni madola.
Iko na dola kadhaa.
Na hii ya pili hapa.
Ah, hii nayo ni ya urembo tu.
Hii ni urembo.
Hii ni ya kujivalisha. Hii nayo sijavalishwa. Hii ndio ya kuvalishwa. Hii ni ya urembo. Queen lazima pia apendeze kidogo.
Ukiwa na hela, okay, naona ndume kutoka nyuma yake jamani, anaweza kuwa mtu wako.
Acha tuangalie. Oh.
Jamani, kiongozi.
Amefika.
Mm.
I'm good and you? Oh, amefika.
Unishikie pale.
Mm.
Mbona kuna kamera?
Kiongozi anauliza mbona kuna kamera.
Nilikuwa nataka iwe surprise. Unajua ni moment tunataka kucapture, tukizeeka tunaweka tu video kama TBT, tunajikumbusha penye tumetoka pia. Hii wakati ni special, ni special moment, si ndio?
Yeah.
Na ya moja upendi cameras?
Ah, ni sawa, ni sawa kama ni for memories, yeah.
Ni very very special moment. Nimekumiss sana, nimekumiss. How have you been?
Yeah, pia mimi nimekumiss. I've been good.
How is Kenya?
Kenya is okay.
Wow, nimekumiss sana.
Yeah.
It really feels nice to be back home.
Mm.
Thank you. Thank you for coming to pick me up.
Acha nitoe miwani juu hiyo story. Pia sioni fiti.
Kiongozi naitwa Brighton.
Oh, naitwa Martin.
Yeah, nice to meet you bro.
Yeah.
Tulikuwa tunaangalia angalia hivi,
Naitwa Gideon.
Mhm.
kijana akafikiria kuna ndevu, kapata mwenye ndevu,
Mm. Mm.
Kapata kumbe.
beberu na beberu wakapatana.
Mm.
Hmm?
Mm.
So ameniambia ni bibi yako, mimi sikuwa najua kwamba ni bibi yako.
Yeah, ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Yeah.
Nice man.
Amekuwa US
Wanasema hii skin complexion watu ndio wanahitaji kabisa.
kweli.
Hmm?
Mm.
Ndio.
Mwana anatoka kala gani? Rangi ya dhao kabisa sasa, sio?
Rangi ya pesa.
Kabisa.
Jamaa inakaa Jaluo.
Mtoto anaonekana. Mm.
Wewe Mjaluo?
Mi ni Mjaka bana.
Jamani, wanasema Wajaluo.
Eh. Mm.
Uongo bana, Wakisii namna gani pale?
Ujaluo gharama, si unaona hata mtoto yuko sawa.
Hapa ni ile combination mixture moja safi, tutoto
Eh?
Kali.
Mm.
tutakuwa
Ujaluo ni pesa.
tuzuri sana.
Mm.
Mko salama lakini?
Tuko salama?
Tuko fiti. Yeah.
Bro, for how long have you been missing your beautiful wife here?
For about 5 years.
Hey,
Mm.
Yeah.
5 years.
Yeah.
That's a quite long time, bro.
Final.
But we've been in touch, talking kila siku.
Video call hapa na pale.
Yeah. Very loyal girl, very honest, supportive. Yeah, I just love her.
Mm.
I'm just feeling okay.
Yeah.
Eh? Yani nimehisi vizuri kwamba nimesikia jamaa amesema loyal girl, honest, supportive.
Royalty. Mm.
Oh my God. Yani hela akipata, kwa mfano kama unahitaji kitu fulani ukiwa mgonjwa, maybe shika $50 hapo.
Anatuma, anatuma.
Anatuma.
Sio kama wanawake wengine.
Confirm, confirm.
Ni wachache sana.
Nimekuwa kabisa kabisa, tumekuwa very supportive.
Ni wachache sana.
Unajua kule si kama huku Kenya, kule kuko sawa kabisa. Kwa hivyo tumekuwa na miradi, nimekuwa at least kila chote napata natuma huku nyumbani tujijenge, ndio tukuje tuishi pamoja. Juu sasa sahii hakuna kurudi Amerika tena.
Nafurahia kusikia ya kwamba kuna miradi.
Nimemaliza stori za huko, sasa nikuja kujenga familia.
Mm.
Kiongozi, umesikia? Kama wamefanya miradi kwa pamoja,
Kuna mipango.
Mm.
ni fresh. Unajua ukisikia miradi, mabiashara zimefunguliwa pale, manyumba zimejengwa, imejaa kwa wingi, sio?
Iko kwa wingi, iko kwa wingi kabisa.
Imejaa. Kiongozi, sasa wewe uliangukia hela bwana.
Niliangukia mtoto hapo.
Sisi tuliangukia nini?
Mm. Kila mtu na bahati yake.
Mbona kaka anajikuna? Kaka anajikuna kabisa.
Acha tu sina la kusema, sitaki kuongea mengi.
Hmm?
Acha bro atupe uono. Aliangukia.
Aliangukia.
Si wote tuliangukia.
Mm.
Juu mi kupata mtu mwenye nafanya miradi nikiwa nyumbani, nikiwa pale, juu tumekuwa tukifanya a lot of things.
Mm.
Nikiwa behind the scene na yeye akiwa huku mbele. Kwa hivyo si wote tumeangukia, hakuna yule mmoja ameangukia mwingine, hapana. Sisi wote tumekuwa tukifanya kazi pamoja.
Yeah.
So tuseme ni God maze.
Ni God.
Yani,
Director anapenda
Nilisema ni
ni God,
kujifikiria mambo.
God.
God,
Mungu mbele.
Mungu siku zote.
ni God, ni God.
Mungu siku zote ni God mbele.
Mm. Mm.
Kila kitu weka Mungu mbele.
Ni kwa neema.
Director anasema amefurahishwa na couple yenu.
Mm.
Oh, tunashukuru, tunashukuru.
Oh, tunapendeza.
Mnapendeza.
Asante, asante.
Director, kwani ulikuwa umeanza kumezea jamani?
Asante, asante.
I wish ningekuwa nakumulika kwenye video.
Ataweza gharama kweli?
So kiongozi, vile ambavyo nimekuambia, mimi naitwa Brighton, huyo anaitwa Gideon ama ukipenda Afisa, ama sometimes anajiita ex Gideon.
Mm.
Sijui ni Twitter inamsumbua mpaka anaamua kujiita ex Gideon au inakuwaje. Yule anaitwa Director Repi Paul. So tumejuana. Umekuwa part of your family.
Asante.
Na tunafurahia, tunataka sisi tuchukue kila moment, scene, photo, video ya mapenzi yenu.
Ndio.
Unajua kwa muda ambao ni mrefu, kwa mfano tumesema ni 5 years, si kwa mfano jamani, ni 5 years actually, ni 5 years and some months, right?
Some months.
Some months.
Alafu hatukuwa tumeonana sana, nikwambia tumepatana online dating. Kwa hivyo tulionana mara moja alafu kwenda. Kwa hivyo this is a very big thing.
Lakini unajua
Yeah, it's a
Kupatana hii tena. But tumekuwa tukivideo call, si ile tuko tumekuwa tukiongea, but ile kuongea kwa simu si kama kupatana hivi in real life. In real life ni mzuri sana.
So you feeling something different.
Yeah, it feels really really good.
Lakini unajua mapenzi ya muda mrefu sometimes yanaleta changamoto.
Oh, unajua mapenzi ya kweli unaweza subiri. Yeah, ukiwa na subra,
So ya kwako yalikuwa yepi?
unapata tu. Si unaona yuko?
Yup.
Yeah, ndio hiyo unamuona ni uvumilivu.
Ni uvumilivu pia. Alafu kama unapenda mtu hata kama yuko mbali aje, unakaa na unamwekea na unamwekea vitu zake. Kama yeye venye sasa ameenda amekuja, vitu zake nayo nimemwekea, lazima atakuja ashughulike nazo.
Mm.
Nice. Nice. Jamani director, mambo ni matamu. Mambo ni live kwa ground.
Mm. Mambo ni vulai.
Lakini nimesikia jamaa wako hapa, mama mpenzi wako Martin, amekupa sifa mbili, sifa tatu safi kabisa.
Tatu kali sana.
Loyal, honest, supportive. Za kwake ni zipi?
Ndio. Naweza sema ni loyal, supportive. Amekuwa na mimi wakati mgumu sana before niende.
Kwa hivyo supportive ni acha niweke ikiwe pale mbele. Mingi hata siwezi sema, like moyo nasikia niko very surprised kumuona, hata sina like no words, but everything in this world,
Yaani hata unaona kidogo kuna vile tunapoteza wakati.
yeah, anything, yeah, kabisa, like really kabisa, juu sasa tungekuwa tu juu tumemisiana sana
Tungekuwa tumeingia Old Trafford. Tuangalie mpira moja.
Hiyo ndio unasikia true love exists.
True love exists.
True love.
but nayo ni true love. Ye kukuja wa kupass through my path ilikuwa God sent. Like I'm really humble to be your girl.
Harusi tunayo hatuna?
Harusi tunayo.
Right, alikuwa amenipanga, lakini najua ya kwamba unajua kwenye dunia mwanaume kukaa kwa muda wa miaka 5 kama jamani hajapata tunda la kati inakuwa ni noma kidogo.
Sawa.
Hisia zako ni zipi?
Unajua inalingana na mtu vile ameumbwa. Ukiwa na mtu wako mnaaminiana, hizo sio jambo la kuzungumzia tena. Unamngoja, unamsubiri.
Alafu wakati mwingi pia tukivideo call tunaomba Mungu atutulize hizo hisia
Hakuna tunaomba
So we can
zote,
miaka 5 ni mingi sana
say video
anything yote
lakini
chatting is also enough for 5 years.
mnaomba na alafu mnaombea hizo vitu ziende chini, zishushe, tunashusha nyavu.
Jamani. Jamani, sisemi kitu. Director, kuna swali? Hauna swali? Director, mbona nasikia vibaya jamani? Anajikuna ndevu na hamna. Na ndevu kaka.
Amna kabisa.
So ni vizuri by the way kuwapata. Huyu alikuwa ameniambia kuna proposal ya nguvu ambayo mnafaa kufanya. Na ukaniambia nitafute magari ya nguvu kabisa.
Ndio.
Na ukasema utalipa.
Ndio.
Niko na mabeshte wako na maudi.
Pesa, pesa, pesa si shida.
Marafiki zangu wako na Audi.
Pesa si shida.
Jamani, mimi nitawaletea majamani.
Pesa ndio tulikuwa tumeenda kutafute kule.
Mkihitaji Benz, nitawaletea.
Zote.
Juu tunataka kuwa very big thing. Alikuwa tunataka kuongeza ingine juu ya hii.
comfort, it has been a while.
Kwa hivyo tunataka ikuwe sherehe pia kubwa, kitu yenye ambapo pia tutakumbuka sisi wote.
We need that comfort.
Ndio.
What can you promise your man in presence ama in front of the world?
Venye tu nimekuwa loyal, I promise to be loyal, nikuwe supportive, I'll be here for you wherever you have anything and here to listen to. Shida zako ni zangu, usiwahi nyamazia shida zako, zilete, ni zetu sasa tukiwa pamoja. And this chapter yenye tunaenda kuanza pamoja, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo shida zako ni zangu, zangu ni zako, tuko kitu kimoja. Na kupromise kuwa there kila wakati, through thick and thin.
Asante.
Mbona nahisi kulia jamani?
Nakupenda.
Machozi yananitoka bana.
Wenye wivu, wenye wivu.
Sina wivu lakini jamani, ya kwako yepya.
Ya kwangu ni okay, namjua, nimemjua, najua ni mwaminifu, na nampenda, ananipenda, na kila kitu najua iko sawa katikati yetu.
Kila kitu iko shwari.
Kila kitu iko shwari.
Kuna vile ambavyo unahisi ya kwamba PL hapa anakupotezea wakati, ungekuwa umefika pale nyumbani upumzike kidogo. Maanake wewe ametoka safari refu.
Ni kweli, hata ni kweli naona hata na mtoto pia amechoka hapa, unajua
Safari ilikuwa ndefu, tumechoka, uchovu pia.
Jamani, mambo mazuri kabisa. Kazi kwako pale. Huyu alikuwa ameniambia kuna ndugu yake alikuwa amekuja kumsubiri lakini sijamuona ama amefail.
Ndio nashindwa, ama labda masaa yake haijafika bado, ama labda
Ameamua kudisappoint. Ama labda kwa sababu nyingine, unajua hapa masababu
Unajua
ako ile sehemu nyingine.
anaweza kuwa amekaa place yenye ama utampigia simu.
Anaweza kuwa ameenda, wacha nimpigie simu nimuulize labda kama anaweza kuwa amefika. Unajua pia traffic ya Kenya pia kuna venye
ni shida,
Alafu
inakuanga
ni shida.
tena unaweza pata ni mgeni huko hajawahi kuja huko.
hectic sana. Ya, anaweza kuwa labda amekwama kwa traffic, labda tumpigie tujue ako wapi, then sisi tuende zetu kama atakuwa amefika.
Nice one. Kazi kwako afisa, ulisikia kuna dola.
Na
Tupite njia gani ile?
sijui tupite
Which one is the best? Meanwhile, you can have your time. Sisi tunasonga mbali na nyinyi kidogo.
Acha ni
Mpige gumzo. Bro, sije ukaondoka na simu.
siwezi ondoka kaka. Siwezi ondoka na
Kwa wale ambao wanasoma mapenzi ya online haya exist, mpenzi mtazamaji, yapo.
bado ina exist bro. Si ndio?
Nakwambia jamaa akaangukia mali safi kabisa. Unasikia ya kwamba anasema mwanamke pale ni loyal kwenye mapenzi, mwanamke pale ni honest, akasahau kusema transparent, clear, sijui something else. Anyway, kama atanilipa kwa sababu ya hilo.
Ndio.
So Nasikia kwamba mambo ni vulai. Jamani anahisi kwamba angekuwa amefika pale nyumbani.
Jamaa kuna
Mambo yafanyike moja mbili, moja mbili, alafu tuone inakuwaje.
hapa kwa nini kuna pahali sijaamini.
Director, jamani nitakupiga kwenye hiyo simu ambayo unapiga piga pale. Nataka ufanye kazi fresh, au sio? Nipe shoti fresh, nipe shoti. Jamaa, nasikia vizuri bwana, support.
Jamaa hapo.
Umesikia harusi inaenda kufanyika pale?
Hapo kama nasema vitu zenye wamekuwa wakifanya ma project. Lakini wacha tutaona.
Nice.
Wacha tutaona venye mambo itakuwa. Sasa hapa tutapita wapi hapa?
Hii nayo ni kali sana. Hii ni kali sana.
Kali. Hapa tutapita wapi?
Hapa tutapita hivi.
Hii side nimesikia inaitwa
Tunaweza ingia pale VIP. Pia mimi ni VIP. Nikiwa na mnyama pale.
Unaona wale
Na kwani hajafika ama ako wapi? Ashiki hata simu.
Achukui simu.
Ashiki simu.
Most of the waiting bay inakuanga pale juu. So tusonge moja moja tusikie inakuaje, sio? Director, kiongozi tupita hapa. So guys,
Ipo siku hata mimi nataka kuambia ipo siku.
ipo siku nini?
Ipo siku hata mimi nitakuja nikiwa nimesukuma hivi nikiwa nimetoka Mayolo.
Mayolo. It's your dream kwenda Mayolo.
Lazima tutaenda US. Hiyo nayo lazima.
Hiyo lazima. So guys, kuna wale watu ambao wanatoka Marekani kwa kuja kuwatembelea ama holiday. Jamani, ukija hapa ensure ya kwamba umetafuta Mr. Brighton Thee PL. Nimerudi tena kwa kishindo kikubwa kuhakikisha kwamba nakuja kufanya hii kazi ambayo nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu tena zaidi, ndiposa tuone mambo inakwaje. Mnaona vipi? Wacha tungoje, sitaki ni sanitize watu hapa kama jamani mambo ni ngumu. Sababu jamaa mwenyewe hajui kama ana sanitize. Na unasikia mrembo amechoka zaidi ya kuchoka. Jamaa ndo yule. Ndo yule.
Brother.
Jamaa anashtuka, who is this?
Nitakwambia